Mimi na wewe Mungu akatufundishe kwa kadri Roho Mtakatifu mwenyewe atakavyozungumza nasi. Uandae moyo wako, andaa akili yako, ili Mungu akajibu, kwa sababu maandalio ya moyo ni ya kwako, lakini jawabu linatoka kwa Mungu.
Amina.
Ni maandiko matakatifu ambayo wametufundisha watumishi wa Mungu kila wakati, lakini leo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotupa neema ya kuyanena haya, ndivyo tutakwenda kujifunza kwa uchache kabisa kupitia kitabu cha Danieli. Tukajifunza kwa ufupi hapo Danieli sura ya 6, tujifunze hapo, tukajifunze hapo kwa ufupi, kisha tuendelee na vile Roho Mtakatifu mwenyewe akiwa kiongozi wetu. Tutajifunza Danieli sura ya 6, nitaanzia tu mstari wa kwanza na kuendelea kwa kurukaruka. Unaoandika unaweza ukaandika kuimarisha imani yako kwa Bwana.
Amina.
Tunajifunza, ninaenda kusoma sura ya 6, nianzie mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli akiwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini mstari wa 4, wale mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini wasipate kuona kosa lolote, kwa maana yeye Danieli alikuwa ni mwaminifu, wala hakuonekana na hatia yoyote ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tusome hapo kisha tutaenda kusoma tena mbele. Tunajifunza jioni leo kwa habari za Danieli. Mtu huyu tunasoma habari zake ni kwa sababu alikuwa na sifa za kuandikwa habari zake kwenye Biblia, kwa sababu huyu mtu pamoja na misukosuko yote, pamoja na kutengwa, pamoja na kutafutiwa sababu, bado hakukubali kuabudu mungu ya Baali, hakukubali kuabudu sanamu, hakukubali kumwabudu Mungu asiyeweza kusema, hakukubali kumwabudu Mungu asiyekuwa na uhai. Pamoja na hao wenzake maliwali ambao mfalme alipendezwa nao kuwaweka ili waweze kuitoa hesabu kwa mambo ya ufalme wake, kwa uongozi wa ufalme wake. Lakini Danieli alipata kibali sana kwa mfalme, na hicho kibali kilitokana ni kwa sababu roho bora ilikuwa ndani ya Danieli. Roho bora na uaminifu na unyenyekevu na kumtii Mungu kulikuwa ndani ya Danieli. Hakuna jambo lolote lililomfanya mfalme aweze kumkubali Danieli isipokuwa ile roho bora iliyokuwa ndani yake. Katika maisha tunayoishi sisi wa Kristo tukiwa tunamngoja Kristo, kumbe hatuwezi kufanikiwa kwenye maisha yetu, hatuwezi kufanikiwa kwenye kazi zetu, hatuwezi kupata kibali kwenye nyumba zetu isipokuwa roho bora ndani yetu, isipokuwa roho ya unyenyekevu ndani yetu, isipokuwa roho ya kumtii Mungu, hatuwezi kufanikiwa wala hatuwezi kutetewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana jioni leo tunajifunza jinsi ya kuimarisha imani zetu kwa Bwana. Kuna wakati utapita katika vipindi vigumu, Utapita katika vipindi vya hatari, utapita katika vipindi vya machozi. Kinachotakiwa wewe, imani yako iimarishe mbele za Bwana, kwa sababu hakuna ambaye atasimama kukutetea wewe isipokuwa Bwana mwenyewe. Hakuna atakayesimama kukupa pole wewe isipokuwa Bwana mwenyewe. Asipokuwa ndani yako, utakuwa ni mtu wa kulia, utakuwa ni mtu wa machozi. Ndio maana jioni leo tunajifunza ya kwamba ni lazima tuimarishe uhusiano wetu uwe mzuri mbele za Mungu, imani yetu iwe nzuri mbele za Mungu, hata tutakapopita kwenye mateso, tutakapopita kwenye dhiki, tutakapopita katika hali ya kutengwa, ya kuchukiwa, yeye Bwana atakuwa upande wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunamuona Danieli alikuwa ni mtu ambaye hakuna aliyesimama na Danieli, hakuna ambaye aliona ile fahari ya Danieli yeye awe kiongozi juu ya wote. Waliinua roho ya chuki, waliinua roho ya uuaji, waliinua roho ya kumchukia Danieli, lakini Danieli hakukubali kupambana na wale watu, hakukubali kubishana na wale watu, kwa sababu imani yake ilikuwa kwa Bwana. Basi yeye alipiga magoti mbele za Mungu, na kinywa chake tu kilizungumza na Mungu, na kinywa chake tu kiliojiana na Mungu, na kinywa chake tu yeye alienda mbele za Mungu kuomboleza. Wakati ndugu zake wanamshitaki kwa mfalme, wanaenda kupeleka sababu, wakasema huyu mtu hatuwezi kumpata, hatuwezi, maana hatuoni kosa, inabidi tumwendee kwa habari za Mungu wake, tumwendee kwa habari ya imani yake, tumwendee kwa habari ya hicho anachokitumainia. Hata wewe unakuja mahali hapa, watu wanatafuta sababu kwa makosa ya kanisa lako, kwa makosa ya mchungaji wako, kwa makosa ya nabii wako. Haya yasikutoe kwenye imani mbele za Mungu, haya yasikufanye ufarakane na Mungu, haya yasikufanye muwazie Mungu pumbavu. Kinachotakiwa wewe, maisha yako na Mungu yako salama anapokuja leo.
Amina.
Kinachotakiwa wewe, uhusiano wako uko sawa na Mungu. Usimwangalie mwanadamu yoyote, usimwangalie kiongozi yoyote, usimwangalie mchungaji yoyote. Angalia wewe imani yako, uhusiano wako uko sawa mbele za Mungu.
Amina.
Angalia wewe njia zako ziko sawa mbele za Mungu. Angalia wewe kama leo parapanda italia, je, utaenda na Mungu?
Amina.
Danieli alisimama katika imani. Danieli alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hata sisi ili tushinde kwenye maisha yetu, ni lazima maisha yetu, uhusiano wetu na Mungu uwe salama. Ni lazima imani yetu iwe kubwa kwa Mungu kuliko kwa mwanadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakukubali Danieli, hakukubali kuiabudu sanamu.
Amina.
Alijua hii sanamu ni sanamu iliyochongwa katika mikono ya wanadamu. Lakini sisi tuko kwenye maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Mtu anapokuambia Bwana, biashara yako ili iende, ni lazima uende ukachukue kitu fulani. Ili ndoa yako iende, ni lazima ufanye hivi. Hapana. Anasema mtu, Bwana asipoulinda mji, yule anayeulinda kwa akili zake na maarifa yake huwa anafanya kazi bure.
Amina.
Usizitumainie akili zako wala akili za mwanadamu, mtegemee Bwana, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Amina.
Maana kumcha Bwana ndio hekima.
Amina.
Usipokuwa na Bwana ni rahisi sana kukengeuka katika wokovu, ni rahisi sana kushawishika katika ufalme huu tulio nao, maisha haya tulio nayo, shida hizi tulizo nazo. Ni rahisi sana kwenda katika ufalme mwingine.
Amina.
Ni rahisi sana kwenda kuziabudu sanamu.
Amina.
Ni rahisi sana kwenda kwa waganga.
Amina.
Ni rahisi sana kwenda mahali ambapo sio sahihi.
Amina.
Jiona leo wewe uliyepata kibali, ulazimishe moyo wako, imani yako iwe kubwa kwa Bwana. Lazimisha mahusiano yako yawe mazuri mbele za Mungu. Lazimisha ukubalike mbele za Bwana. Lazimika roho ya Bwana iliyo bora iwe juu yako. Lazimika uaminifu wa Bwana uwe ndani yako.
Amina.
Hiyo ndio itakuwa salama yako. Hiyo ndio itakuwa salama yangu. Pasipo hivyo tunajisumbua mbele za Mungu. Ni lazima Bwana aone sababu ya kututetea. Ni lazima Bwana aone sababu ya kutuhurumia. Ni pale ambapo tumekubali kutembea na yeye. Ni pale ambapo tumekubali kunyenyekea chini ya maagizo yake. Ilikuwa rahisi sana Danieli kukataa.
Maana yuko peke yake, wote wamemsonga, wanamkataa, wameenda kumshitaki. Yamkini hata wao wamekushitaki kwenye ukoo wako, yamkini wamekutenga, yamkini wamekusema vibaya, wanakutafutia sababu kwa habari ya dini yako, wanakutafutia sababu kwa habari ya ibada yako. Usikubali, mtumainie Bwana. Usikubali macho yako yainue mbele za Bwana. Usikubali, yuko ambaye atakutetea. Akili zako hazitatosha, lakini ukimtumainia Bwana atasimama wakati wa shida yako, atasimama wakati wa maumivu yako. Hakukubali Danieli kuiabudu sanamu. Hata walipotafuta sababu, yeye bado aliendelea kupiga magoti. Walipokataza kuomba, akaendelea kuomba, akafungua na madirisha, akaenda kwenye chumba chake. Kumbe maisha yetu, chakula chetu ni maombi. Kumbe nguvu yetu ni maombi. Kumbe kutetewa kwetu ni maombi. Usishindane na mwanadamu awaye yoyote, kama vile Danieli hakukubali kushindana, alienda kupeleka malalamiko mbele za Mungu. Maana anasema leteni hoja zenu, anasema njoo tuhojiane, liko wapi jambo linalokusumbua? Danieli aliona yale yanayomsumbua, akasema sitaenda kumwambia mfalme. Japokuwa mfalme alimkubali Danieli, mfalme alimuelewa Danieli, akasema sitaenda kumwambia mfalme, sitaenda kujilalamisha kwa mfalme, nitaenda kwa huyu muumba aliyemfanya mfalme asimame mbele yangu, aliyempa mamlaka huyu mfalme, nitaenda kushitaki mbele zake, nitaenda kueleza mbele zake. Hata wewe jioni ya leo usikubali kupeleka mashitaka kwa viongozi, hawana msaada, peleka kwa Mungu. Usikubali kulia kwa mwanadamu, usikubali kujitetea kwa mwanadamu. Nenda magotini kwa Bwana, nenda ukaipeleke haja yako, nenda ukapeleke dua yako, nenda ukaipeleke machozi yako, nenda ukaipeleke maumivu yako. Alipopeleka Danieli, mbingu zikafunguka, dua zake zikafika mbele za Bwana, na Bwana hakukaa kwenye kiti chake. Aliona yuko ambaye ni mwaminifu, yuko ambaye amenyenyekea, yuko ambaye hajakubali kuabudu sanamu, akashuka kumtetea, akashuka kumhurumia. Wakati amekiuka zile sheria, ndipo wakaamrisha zile amri na sheria za kibinadamu. Akafanyiwa hila Danieli, akatupwa katikati ya simba. Wale simba ambao walikuwa na njaa, wale simba ambao hawakula kitu chochote, wale simba ambao walikuwa wanatamani wale, lakini wale ndugu zake wakamshitaki, na mfalme hawezi akapinga, kwa sababu ni sheria ambayo ameiamrisha yeye, na muhuri umegongwa, na wamesema lisibadilike neno kwa habari ya hii sheria. Linaweza lisibadilike kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana kubadilishwa. Wao walijua ni mwisho wa Danieli, wakaweka na mashitaka, wakaugonga na muhuri wa kibinadamu, lakini Mungu, mbingu zilisimama kumtetea Danieli, mbingu zilishuka kumfanya Danieli awe salama. Ndio hii sababu tunayosema jioni leo, ni lazima mahusiano yetu yawe mazuri mbele za Mungu, ili wakati wa hatari mbingu zifunguke, mbingu zishuke kutusaidia, malaika wa Bwana waamuliwe kutusaidia kwenye shida zetu. Hii ndio sababu inayotufanya tuje mahali hapa. Bado tunahitaji utetezi wa Mungu.
Amina.
Bado tunahitaji mkono wa Bwana.
Amina.
Bado tunahitaji huruma za Bwana. Hatuwezi peke yetu, hatutoshi. Hatuwezi, sadaka zetu hazitoshi. Hata maombi yetu tunayoomba ni maombi mafupi sana mbele za Mungu, lakini tunazihitaji huruma za Mungu. Ili Mungu atuhurumie, ni lazima uaminifu wake uwe ndani yetu. Ni lazima tutembee kwenye maagizo yake. Ni lazima tusiabudu sanamu. Ni lazima tusiabudu miungu. Ni lazima tusiabudu waganga, maana yuko mtetezi, yuko ambaye Mungu aliye hai, aliyeshinda kaburi, aliyeshuka wakati wa Eliya. Eliya aliposimama wakati ule na miungu ya bahari, akawaambia miungu ya bahari, haya tengenezeni madhabahu na mimi nitengeneze madhabahu, kwa sababu Eliya alikuwa hana uhakika na Mungu wa bahari, maana ni Mungu asiyejibu, maana ni Mungu ambaye hasikii. Yeye alikuwa na imani kabisa Mungu wao hasikii. Hata wewe jioni leo huko kwa waganga sio Mungu aliye hai, huko kwenye hila sio Mungu aliye hai. Mtegemee huyu Mungu anayesikia, hata kama leo hajakutendea wewe, tegemea kuwa Mungu anasikia, anataka iangalie imani yako, anataka angalie uhusiano wako. Endelea tu kuwa na uhusiano mzuri mbele za Mungu. Haijalishi umesubiri kwa miaka mingapi, haijalishi umelia kwa miaka mingapi, haijalishi umetengwa kwa miaka mingapi, haijalishi umechukiwa kwa miaka mingapi, endelea kuimarisha imani yako mbele za Mungu.
Amina.
Endelea kuimarisha uhusiano wako na Mungu.
Amina.
Endelea roho bora iwe ndani yako.
Amina.
Wanapotafuta wenye hekima wakukute, wanapotafuta mtu fulani wakukute wewe, ni roho bora itakayokuongoza wakuone wewe, wala sio cheo chako.
Amina. Amina. Amina.
Unaweza ukawa na elimu, lakini usichaguliwe kusimamia sehemu fulani, akachaguliwa mtu asiyekuwa na elimu. Nini kinachosababisha wewe usimame? Ni ule uaminifu wako mbele za Mungu, ni ule uhusiano wako mbele za Mungu. Ndio maana jioni ya leo mimi na wewe tumekusanyika mahali hapa, tunataka tumwambie Bwana, tusaidie kuimarisha imani yetu kwako, tusaidie uhusiano wetu ukupendeze wewe Mungu, maana kuna wakati unaotufikia wa machozi, hata kuomba hatuwezi, hata kuomba hatuwezi.
Amina.
Ni maumivu na machozi, ni maumivu na mateso, lakini Bwana akiwa upande wetu, Bwana akiwa upande wetu, mwanadamu atatufanya nini? Wachawi watatufanya nini? Wenye hasira watatufanya nini? Wenye chuki watatufanya nini?
Amina.
Ni pale ambapo tutakubali kutembea na Mungu, ni pale ambapo tutakubali kuongozwa na Jehova.
Amina. Amina.
Ninakumbuka Danieli walipomtupa kwenye shimo, wale ambao walimchukia, wenye hasira na Danieli, walijua kwisha habari yake, walijua jina lake ndipo limefutwa, walijua ndio habari yake imekatilia.
Amina.
Hawakujua kuwa ndio wanaenda kuiongeza imani ya Danieli, hawakujua ndio wanaenda kumweka panapo nafasi, hawakujua ndio wanaenda kumwinua Danieli. Huyu Mungu aliye mbinguni alishusha malaika zake katikati ya lile shimo, aliwaruhusu washuke wafunge makano ya simba, wakafunga, Danieli akawa salama. Ndiyo jioni ya leo nataka nikwambie, haijalishi wamekuweka kwenye shimo la aina gani, haijalishi wamedumbukiza biashara yako, wakasema biashara yake ni mwisho, wakasema ndoa yake ni mwisho, wamechimba shimo wameiweka ndoa yako, wamechimba shimo wameweka watoto wako, wamechimba shimo wameliweka jina lako.
Amina.
Usikate tamaa.
Amina.
Katikati ya hilo shimo Bwana anaenda kwenda kuachilia malaika zake.
Amina. Amina.
Katikati ya hilo shimo Bwana anakwenda kukutukuza.
Amina.
Katikati ya hilo shimo Bwana anakwenda kujionyesha ni mwenye nguvu.
Amina.
Bwana hatakuacha maadamu imani yako ikiwa kwake, maadamu uhusiano wako ukiwa mzuri wa Bwana. Katikati ya hilo shimo ambalo umefanya biashara yako iwe hasara, watoto wako wawe maumivu, kazini kwako kuwe ni machozi, katikati ya hilo shimo ambalo amekuweka, imani yako isipungue, imani yako isishuke, imani yako isiwe ndogo. Inua tu imani yako. Yeye aliyemtetea Danieli katikati ya lile shimo ataitetea biashara yako mahali wameifukia, atakutetea kazini, atakutetea kwenye ndoa yako, atakutetea mahali popote unapoenda. Maana mkimwamini huyu Mungu, maana mkijua Mungu yeye ni majibu yako, maana mkijua yeye ni mtetezi. Endelea kuimarisha tu imani yako. Yako mengi yanavunja moyo, yanaweza kusababisha uache kuomba, uache wokovu, uache kulitaja jina la Bwana. Mimi nataka nikwambie jioni ya leo, kila aliyelitaja jina la Bwana hakuachwa kama alivyo, hakuachwa na maumivu, hakuachwa na mateso. Tunawasoma wakina Yusufu, tunawasoma wakina Danieli, tunawasoma wakina Daudi, walilitumainia jina la Bwana. Bwana alikuwa upande wao, Bwana aliwatetea, Bwana aliwainua. Hata wewe unayesikia sauti hii, haijalishi umekatishwa tamaa, haijalishi umechukiwa, haijalishi umetengwa, haijalishi machozi ni mengi, wewe imarisha imani yako mbele za Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Wewe ifanye tu roho yako imtumainie Bwana, yeye atakuja akutetee, yeye ataachilia malaika wakutetee, yeye ataachilia mbingu zifunguke kwa ajili yako. Kikubwa kinachotakiwa, usikubali kuziabudu sanamu, usikubali kuwaendea waganga, usikubali kuwaendea watu wa dunia. Wewe inua macho yako, paza sauti yako, tazame Kristo, tazame Ebeneza, Kuna wakati Daudi alichoka akasema, Bwana, ninainua macho yangu nami niitazame milima, maana kwa hawa wanadamu sijauona msaada, kwa hawa walio karibu yangu sijaona msaada. Akasema, ninainua macho yangu na ninaitazama milima, ni bora niitazame milima kuliko wanadamu. Ndicho alichokifanya Danieli, akatazama milima, akaitazama mbingu, akaona kwa wanadamu hakuna msaada. Hata wewe yamkini unalia, machozi yanakutoka, haujaona msaada. Jioni leo imarisha tu imani yako, roho bora tu isitoke kwako. Endelea kumwambia Bwana hata kama hujatenda, najua utatenda tu. Umelia, umechoka, endelea tu kuinua imani yako, usikate tamaa, usimwache Mungu. Yeye ndiye ambaye ni kiongozi wako, yeye ndiye ambaye ni mwalimu wako, yeye ambaye alisimama kwa wana wa Israeli. Walichoka kama wewe unavyochoka, walinung'unika kama wewe unavyonung'unika, walikata tamaa kama wewe unavyokata tamaa. Ndipo Musa kwa wale watu walioyafanya akaenda mbele za Mungu, akaona hawa watu siwezi, wana manung'uniko, walikata tamaa. Yamkini hata wewe umekata tamaa. Jioni leo jipe nguvu tena. Jioni leo inua tena moyo mkuu. Jioni leo usikate tamaa. Inua moyo wako mbele za Mungu, inua moyo wako mbele za Jehova. Macho yako yasichoke kumtazama Kristo, kinywa chako kisichoke kuhojiana. Atashuka akutetee, atashuka akurumie. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, yamkini umekuja tu ni kwa sababu ni ibada, lakini moyo wako haukukubali kwenda kwenye ibada.
Amina. Amina.
Liko jambo limekuwa ni machozi, liko jambo limekuwa ni maumivu. Kama Danieli ilipokuwa maumivu kwake, hakuwa anazipenda zile taarifa za mawaziri na maliwali, akimkataza kwa habari ya Mungu aliye hai. Moyo wake ulikuwa unafadhaika, moyo wake ulikuwa unaumia. Yamkini hata wewe unaumia kwa ajili ya Mungu, unaumia kwa ajili ya kanisa la Bwana. Yako mambo yanaumiza moyo wako, endelea tu kumsihi Mungu, endelea kupiga kelele mbele za Mungu, endelea kumwambia tu Mungu.
Amina. Amina.
Yeye hawai wala hachelewi. Pale unapochoka ndipo unaona Mungu anatokeza nguvu zake. Pale unapochoka Mungu ndipo anapofanya. Pale ambapo anakata tamaa ndipo Mungu anajitokeza kama chemichemi. Ndipo Mungu anajitokeza kama mwangaza. Ndipo Mungu anajitokeza kama tai wakayo. Ndiyo hii sababu inayotufanya tukusanyike. Nguvu zetu ni ndogo, hatuwezi kujitetea wakati wa hatari. Wakati wa hatari ni machozi tu. Tunapokuja mahali hapa, tumekuja kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tumekuja kuimarisha roho zetu ziwe na nguvu. Tumekuja kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Tunajua kabisa sisi hatuwezi kujitetea, maombi yetu hayawezi kututetea, lakini ile roho bora tukinyenyekea mbele za Mungu, tukimfanya Bwana kuwa kinga yetu, wakati wa shida hatatuacha, atatutetea, atatupigania, hata kuacha kwenye maisha yako, hata kuacha kwenye ndoa yako.
Amina. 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 Amina.
Hebu mkumbuke Yusufu, ndugu zake walimtenga, ndugu zake walimuuza, walitafuta sababu za kumuua kama walivyotafuta kwa Danieli wamuue, walitafuta hata kwa Yusufu. Lakini Yusufu naye roho bora ya Mungu ilikuwa ndani yake, hakukubali kumwazia Mungu mpumbavu, hakukubali kumtenda Mungu dhambi, bado aliendelea kukimbia kile vishawishi, vikwazo, ili aweze kumkosa mbingu, kuikosa mbingu, ili aweze kumkosa Mungu. Hakuweza kukubali, alijitenga, alikimbia na kila hatari. Mimi na wewe, Mungu atusaidie na hatari za dunia, atusaidie na vishawishi vya dunia.
Amina.
Hatuwezi kushinda pasipo hiyo nguvu ya Bwana.
Amina.
Hatuwezi kuwa salama pasipo roho ya Bwana kuwa ndani yetu. Hatuwezi kuwa salama bila uaminifu wa Bwana kuwa ndani yetu. Ni lazima tumwambie Bwana, tusaidie, imani zetu ziwe kwako. Sisi ni wanadamu, tunakata tamaa, ni rahisi sana kuwaza upumbavu, lakini wapo tunaowasoma, mpaka tunawasoma walishinda dhambi, mpaka wanaandikwa walishinda mateso, walipitia kama mimi ninayopitia, walipitia kama wewe unayopitia.
Lakini kwa ajili ya Kristo hawakuweza kutenda dhambi. Roho bora ilikuwa ndani yao ikiwatiisha wakati wa dhambi, ikiwatiisha wakati wa hatari, ikiwatiisha wakati wa machozi. Mimi na wao, Mungu atusaidie jioni ya leo, yeye aliyeliachilia hili neno atuponye roho yake iwe ndani yetu, ili tuweze kuwa salama katika maisha haya.
Amina.
Tukiwa tunamngoja Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie wa mama.
Amina.
Mungu atusaidie wa baba.
Amina.
Atusaidie, hatuwezi peke yetu. Danieli bila Mungu alijua hawezi. Hata mimi bila Mungu siwezi. Hata wewe bila Mungu huwezi. Hata wewe unayesikia huko bila Mungu huwezi. Yamkini umesema biashara yangu hii ndiyo tumaini langu. Yamkini umesema afya yangu hii ndiyo tumaini yangu. Kuna wakati afya inakataaga, kuna wakati biashara zinaishaga, kuna wakati unavyotumainia vinaishaga. Daudi anasema kuna wengine huwa wanatajaga magari, wanataja fedha, lakini wakati wa hatari ukifika, hata magari yanakuwa hayana thamani, hata fedha zinakuwaga hazina thamani, hata utajiri unakuwaga hauna thamani. Lakini hili jina la Bwana tunalolitaja linakujaga kututetea wakati wa hatari.
Amina.
Linatuteteaga wakati wa shida.
Amina.
Lilimtetea Danieli kwenye shimo, lilimtetea Yusufu gerezani, lilimtetea Daudi alipokuwa ametengwa na ndugu zake. Ili jina liliposhuka likamtetea. Hata wewe usitumainie fedha ukasema nitatoa fedha waniombee, nitatoa mali waniombee. Huwa havikubali. Leo ukiwa hai ni lazima imani yako imarishwe mbele za Mungu.
Amina.
Ukiwa na nguvu, ukiwa na nafasi ya kumwabudu Mungu, ni lazima roho bora iwe ndani yako. Ndipo hata wakati wa shida Bwana atakuwa anaona haja ya kukuhurumia wakati wa hatari.
Amina.
Alimuona Danieli anastahili kutetewa. Wao walimfanya Danieli ya kwamba habari yake imekwisha. Kumbe Mungu akajitukuza katikati ya yale magumu.
Amina.
Mungu akajitukuza katikati ya ile aibu. Wao walisemezana wakasema lisibadilike neno, wakagonga na muhuri wake. Kumbe yuko anayeweza kubadilisha ni Mungu, yuko anayeweza kupindua ni Mungu, yuko anayeweza kufanya yasiyowezekana kwa mwanadamu ni Mungu. Yamkini wako waliokukatia tamaa wakasema haiwezekani, hauwezi kufanya kazi hii, hauwezi kufanya biashara hii, hauwezi ukawa hivi. Ni wanadamu mawazo yao, lakini sio Mungu. Na wewe usikate tamaa kwa sababu wanadamu wamesema. Usivunjike moyo kwa sababu wanadamu wamesema. Danieli angevunjika moyo asingeweza kuwa salama, wala tusingekuwa tunazisoma habari zake. Hata wewe jipe moyo mkuu. Kuna wakati unapita kwenye misukosuko, kuna wakati unapita kwenye dharuba na mawimbi makubwa. Endelea kumtumainia Mungu.
Amina.
Endelea kumwamini Mungu.
Amina.
Endelea kusema Mungu yeye ni mtetezi. Tunawasoma wakina Ayubu walipita kwenye hatari, lakini hawakuweza kumwazia Mungu upumbavu.
Amina.
Walipita kwenye nyakati ngumu, watu wa karibu waliwatenga. Wewe sio wa kwanza. Tunaowasoma walipita kwenye hatari kubwa kuliko sisi tunavyopita. Wao walipita makubwa, lakini walishinda. Ni kwa sababu ile roho bora ilikuwa inawasukuma kuto kufanya kinyume na Mungu, kuto kufanya tofauti na Kristo. Walijua huyu Mungu wakimuasi habari yao imekwisha. Hata mimi nikiwa mbali na Mungu, hata wewe ukiwa mbali na Mungu, maisha yetu yamepotea. Lakini tujue ya kwamba tunaishi ni kwa sababu Mungu anatutetea. Tupo ni kwa sababu huruma za Mungu hazijakoma juu yetu. Kila wakati zinakuwa ni mpya kwetu, zinatetea watoto wetu, zinatetea familia zetu. Kumbuka wakati wa Danieli, wale wale waliofanya uovu, waliofanya mabaya, waliosimama kinyume, ilipofika zamu yao ya hatari hawakuweza kuwa salama, hawakuweza kushinda wao na familia zao. Kumbe tukimwasi Mungu, kila kitu kwenye maisha yetu hakitaweza kuwa salama. Kila tunachokiangalia hakitaweza kuwa salama. Kuanzia sisi mpaka kazi zetu zote zinapokutika, ni kwa sababu maisha yetu yako kwa Mungu. Wale watu walitegemea sanamu, walitegemea Mungu asiyejibu, walimtegemea Mungu.
Asiye hai alipukutisha vitu vyote, lakini Danieli alistawisha, Ayubu alistawisha, Yusufu alistawisha, Daudi alistawisha. Ni kwa sababu Mungu aliye hai, yeye akifanya anafanyaga kwa ukubwa.
Amina.
Yeye akitenda anatendaga kwa ukubwa.
Amina.
Yeye akiamua kubadilisha anabadilisha mpaka anashangaza.
Amina.
Hii ndiyo sababu inayotufanya tuendelee kumwamini Mungu. Haijalishi ni nyakati gani, bado tumwambie Mungu tunakutumainia wewe.
Amina.
Haijalishi tumetengwa, haijalishi tunasema vibaya, haijalishi wanasema nini, endelea wewe kupiga kelele. Hakuacha Daudi, hakuacha Danieli, aliendelea kupiga magoti. Kumbe ili tushinde, ni lazima ukae uweponi mwa Mungu, ni lazima uhojiane na Mungu, ni lazima Bwana ndiye awe. Huwa unamuuliza Bwana shida yako, huwa unampelekea Bwana magumu yako, huwa unampelekea Bwana maumivu yako. Walipopiga marufuku maombi, ndipo alipokuwa anapaza. Kumbe hata wewe unapoona shida imekuwa kubwa, endelea kupaza sauti mbele za Mungu.
Amina.
Endelea kutafuta chumba chako cha siri kuhojiana na Mungu, maana yeye ndiye aliyebeba majibu, maana yeye ndiye aliyebeba salama yako.
Amina.
Maana yeye ndiye aliyebeba salama yetu.
Amina.
Tena maombi kwa Mkristo ndiyo chakula.
Amina.
Maombi kwa Mkristo ndiyo nguvu.
Amina.
Maombi kwa Mkristo ndiyo kibali.
Amina.
Hatuwezi kushinda bila maombi. Wote walioshinda walikuwa na maombi. Wote walioshinda walimtumainia Mungu.
Amina.
Wote walioshinda walikaa muda mwingi, ulikuwa ni muda sana wanaotumia kwenye maombi.
Amina.
Alipiga magoti, anasema mara tatu kwa siku, akimwambia Bwana yale yaliyompata. Mimi na wewe, Mungu atusaidie kanisa la Mungu, wala tusikate tamaa, wala tusivunjike moyo, wala tusikengeuke. Aliwaambia wana wa Israeli, ni kweli mnalia, mnawaona maadui, mnaziona shida, mnaona nyakati ngumu. Anasema endeleeni, endeleeni kunitumainia, endeleeni kupaza sauti zenu. Hayo mnayoyaona hamtayaona tena.
Amina.
Maumivu ambayo yamefanya mioyo yenu ivuje damu, maumivu yanayosababisha mshindwe kutembea kwa nguvu na ujasiri, anasema hamtayaona. Mimi nitasimama niwatetee, nitasimama niwapiganie.
Amina.
Nataka nikwambie jioni leo, yamkini maumivu yamesimama mbele yako, naona ni machozi tu, hautayaona tena ukimtumainia Bwana. Imani yako ikiwa kwa Bwana, uhusiano wako ukiwa mzuri na Bwana, ukiimarisha imani yako kwa Bwana, hautaona tena hayo mateso. Bwana atayayusha, Bwana atayaondoa, Bwana atayamaliza. Kinachotakiwa tu ni uhusiano wetu uwe mzuri na Mungu.
Amina.
Maisha yetu yamfananie Kristo, njia zetu zimfananie Kristo.
Amina. Amina.
Tusiseme tu kwa midomo tukisema Kristo, lakini mioyo yetu ikawa mbali na Kristo, lakini mioyo yetu ikawa mbali na huyu Kristo, lakini mioyo yetu isitende yale Kristo anayataka, lakini mioyo yetu isitende yale Kristo ameagiza.
Amina.
Tusimwabudu kwa midomo, wapendwa. Tusimwabudu hivi tunavyomwabudu tukasema ni wanadamu tu. Yuko anayeuchunguza moyo, yuko anayeuangalia moyo, yuko anayepima roho zetu. Tumwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Tumwabudu kwa kumaanisha.
Amina.
Tumwabudu, tusiangalie kulia wala kushoto. Tumwabudu tujue yeye ni Mungu.
Amina.
Tumwabudu tujue yeye anatenda.
Amina.
Tumwabudu tujue tena, tumwabudu kwa kumwogopa.
Amina.
Tukimwabudu kwa kumwogopa, tutajua ni nini tunafanya mbele za Mungu, tutajua ni nini tunatenda mbele za Mungu. Ndio maana jioni leo tumejifunza somo hili, tuimarishe imani zetu kwa Bwana, tuziinue imani zetu kwa Bwana, ziwe kuu ili tuweze kutetea wakati wa shida. Kuna wakati unakuja, wakati mgumu ambao unajikuta umewekwa gerezani. Sio gereza tu la kibinadamu, unaweza kuwa kwenye gereza la magonjwa, gereza la umasikini, gereza la ukiwa, gereza la kutengwa. Ni nani atasimama kutetea gerezani? Na Bwana alimwambia Isaya, watu hawa ni watu waliofungwa, hakuna anayeweza akasimama kuwatetea, lakini mimi Mungu niko nikisimama nitawatetea. Huyu Mungu asimame atutetee ni wakati sisi tumefanya nini? Ni wakati sisi tumeimarisha imani zetu kwake, ndipo atashuka aiambie Auambie ugonjwa ya kwamba mwachie huyu, aiambie laana mwachie huyu, aiambie mateso mwachie huyu, aziambie shida mwachie huyu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie kutembea katika imani.
Amina.
Atusaidie kuinua imani yetu.
Amina.
Maana katika ulimwengu tunatakiwa imani yetu iwe kubwa mbele za Mungu. Kila mtu atasema analojua, lakini wewe jua imani yako ni kwa nani.
Amina.
Jua unayemtumainia ni nani.
Amina.
Jua anayekutetea ni nani.
Amina.
Utakuwa salama, nitakuwa salama.
Amina. Amina.
Utalindwa na Mungu. Haijalishi kwenye shimo lolote, mateso yoyote, yeye Bwana atakutetea.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina.
Simama mahali ulipo. Simama.